Msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu hapa.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anatupwa au.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ametujalia kuwa Waislamu, Allah ambaye ametujalia kuwa katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nabii ambaye kila jambo ambalo ni sababu ya kukufikisha kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameacha anatuambia, na kila jambo ambalo mtu akilifanya itakuwa ni sababu ya kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameacha anatukataza. Rehma na amani za Allah ziende juu lake pamoja na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na swala, ndugu zangu katika imani. Na katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo ni vizuri Muislamu kuyaacha, asiyafanyi ndani ya sala yake. Kwa sababu ndugu zangu katika imani, haya mambo ambayo tulikumbushana baadhi yake, ukiyafanya ndani ya sala yako, fahamu ya kwamba malipo ya swala yanakwenda yanapungua kidogo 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 mpaka inafikia hamna lolote kabisa katika sala yako. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abi Yaqdan Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhum arda, hadithi ambayo kaipokea Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na wapokezi wengine, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yawezekana mwenye kusali hakuna lolote ambalo anapata katika sala yake isipokuwa ni robo. Kuna wengine wanapata thuluthi, wengine wanapata thulutheni, wengine wanapata nisfu, wengine wanapata robo. Nini maana hii hadithi? Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna baadhi ya watu wanaswali wanapata daraja kamili, wanapata malipo yaliyokamilika ndani ya sala yao, na kuna wengine anapata daraja nusu, anapata daraja nusu. Ikiwa sala ya jamaa thawabu zake ni daraja 25 au daraja 27. Sasa kuna wengine badala ya kupata 27 wanapata 20. Wengine hawapati 20, wanapata 19, wengine 18, wengine 17, wengine 16, wengine 15. Kuna wengine wanapata 14, wengine wanapata 13, wengine 12, wengine 11, wengine wanapata 10. Sala hii sala ni moja na tunaswalisha na imamu mmoja, lakini Lakini daraja ni tofauti, kila mtu na za kwake. Wengine wanapata 9, wengine 8, wengine 7, wengine 6, wengine 5, wengine wanapata 4 katika sala, wengine wanapata 3, wengine 2. Allahu akbar. Wengine wanapata 1. Moja ndio unapata katika sala. Unatoa salamu, salamu ya kwanza, salamu ya pili, malaika anakuandikia umepata 1. Ndugu zangu katika imani, hasara kubwa, wengine hawapati hata hiyo moja, wanaandikiwa ni 0. Zero kubwa unapata. Astaghfirullah, astaghfirullah. Kwa sababu gani? Ni tofauti ambazo zinapatikana katika sala. Mtu anaingia katika sala, fikra zake hazipo katika sala, fikra zipo nje kabisa. Mtu anaingia katika sala, kuanzia mwanzo wa sala mpaka mwisho ni kucheza. Mtu yupo ndani ya sala, mtu anavunja vidole. Upo ndani ya sala. Mtu upo ndani ya sala, unaingiza mkono mfukoni, unatoa simu, unaangalia kuna message. Mtu anasoma message ndani ya swala, akimaliza anarudisha. Ipo, afu anaendelea na sala. Hii ni sala aina gani? Mtu anajikuna kichwa kama anachawa, basi kama amesikia kitu kagumu, anakatoa, anakaangalia, anakatupa. Tena anajikuna, anakaangalia, anakaweka mfukoni. Sala gani hizi Waislamu? Kwa kweli unyenyekevu katika sala zetu ni mdogo. Insha Allah katika vipindi vinavyokuja tutakumbushana namna gani mtu afanye katika sala yake mpaka awe mnyenyekevu, namna gani alivyokuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo hayafai katika sala ni kitu ambacho kinaitwa asadli na taghtiyatul famu fi sala, ni mambo ambayo hayafai. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha anis sadli fi salah wa an yughatti ar-rajulu fah. Hadithi ambayo kaipokea Abu Daudi katika sunani yake, na vile vile Ibn Majah katika sunani yake, na vile vile hasanahu al-Albani rahimahullahu katika sahihi sunani Abi Daudi na sahihi sunani Ibn Majah. Hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufanya hichi kitu ambacho kinaitwa sadli ndani ya swala. Nini maana ya sadli? Wanasema wanachuoni, asadli ni mfano wa mtu amevaa koti. Asa lile koti ameliweka kwenye mabega, halafu ile mikono ya koti hakuingiza ndani. Hapana, mikono ipo kawaida tu, lakini koti lipo kwa juu hivi, haifai. Au mfano mtu amevaa joho, joho ameliweka kwenye mabega, limeninginia tu, alafu mikono ipo kwa ndani, hakuingiza kwenye zile sehemu zake za mikono, haifai. Hata mtu anaweza akavaa jaketi, amevaa shati alafu jaketi ipo kwa juu, mikono hakuingiza, hapana, mikono ipo kwa ndani, haifai. Mtu kusali umevaa nguo umeiweka hivi, jambo ambalo halifai, jambo ambalo amelikataza Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Vile vile mtu unasali alafu umefunika mdomo, haifai. Unasali mkono mmoja upo hapa, mwingine uko hivi, jambo ambalo halifai. Ima umetumia mkono, ima huu au mkono huu, au umechukua nguo, labda kama mtu ana kiremba Amejifunga alafu amepitisha hapa kiremba, yani kiremba kipo kichwani alafu akapitisha zile ncha zake zikaja mpaka hapa zikafunga hivi, jambo ambalo halifai katika swala. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo halifai katika swala ni takhsisu makani min almasjidi liswalati fihi daiman lighairi limam. Na haya baadhi ya watu wanayafanya katika misikiti. Katika hadithi ya Abdul Hamid bin Salama an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha an naqrat alghurab wa an farshatu sab' wa an yutina ar-rajulu maqamahu fi salati kama yutinu al-ba'ir. Hadithi ambayo kuipokea Imamu Ahmad na vile vile Al-Hakim na vile vile hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika Sahihi Sunan An-Nasai na vile vile katika Sahihi Sunan Abi Daudi na katika Sahihi Sunan Ibn Majah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amekataza naqratul ghurab, kunguru ambaye baadhi ya nchi wanamuita kibombo bombo, namna anavyokuwa anadonoa, akitaka kula kitu anafanya hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametukataza sala za namna hii. Sala za kudonoa donoa haifai ndugu zangu katika imani, kama baadhi ya misikiti wanavyofanya katika sala za tarawih. Kama umeshiba iftari unatapika ndani ya sala. Sala ya haraka haraka ya hali ya juu, spidi kali sana. Yaani mtu uko unatawadha, ukimaliza kutawadha imamu ameshamaliza kusali, rakaa mbili zimemalizika. Haraka ya nini Muislamu? Haraka ya hali ya juu. Kwa naqra al-ghurab, naqratul ghurab, haraka haraka katika swala, katika kisomo, katika rukuu, katika sijida, mtu ni haraka. Mtu anafunga sala, Allahu akbar, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna a'tainaka al-kautsar, fasalli li rabbika inna shani'aka huwal abtar. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Spidi ya hatari, unaharakia wapi? Hii sala hii Muislamu una acha haraka katika swala. At-taanni min Allahi wal ajalatu min ash-shaytani, haraka haraka katika sala kutokana na shaitani. Shaitani anakushawishi fanya haraka haraka umalize uende zako bwana ukafanye mambo mengine, kumbe hupati lolote katika sala. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, farubba musallin la khaira fihi. La ilaha illa Allah. Inawezekana mtu anasala lakini hamna chochote, hana khairi yoyote anaipata katika sala yake. Kwa hiyo naqratul ghurabu, Muislamu tujitahidi, maimamu wa msikiti tuache haraka, tusali sala ya utulivu kama tulivyoona katika sala ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Anatulia, anasema Ummu Salama radhiallahu anha, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma Qur'ani, anasoma ayan aya, ayatan aya, alhamdulillahi rabbil alamin, ananyamaza, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Mtu anatulia katika sala yake.
Lakini haraka haraka Uislamu jambo ambalo halifai. Vile vile katika mambo ambayo ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu msikitini unajiwekea sehemu maalum, an yuthina ar-rajulu maqamahu fi salah, kwamba hii sehemu safu al-awali mwisho huko katika zawia ni sehemu yangu, au nyuma ya imam ni sehemu yangu. Mtu mwingine akija mtu anamnyanyua anamtupa nje. Ni jambo halifai, jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imamu. Msikitini katika sala, mtu ambaye anakuja mapema ndiyo mwenye haki ya sehemu. Sehemu ambayo ni ya mtu maalum ndani ya sala ni sehemu ya imam peke yake, lakini maamuma hapana. Kwamba sehemu zile za nyuma ya imam ni sehemu za wazee fulani tu, hao hata kama wakija wamechelewa nafasi zinakuwa wazi. Hapana, katika Uislamu hakuna mambo kama hayo. Mwenye akiwahi anaanza safu ya kwanza, safu ya kwanza ikijaa anakuja safu ya pili. Sio watu wamekaa kwenye safu, wazee wanakuja wanawanyanyua. Hapana, nyie toke nendeni nyuma kule, hizi ni sehemu zetu. Hapana, jambo ambalo halifai katika sala. Vile vile ndugu zangu katika imani, katika jambo ambalo likijitokeza katika sala, basi jitahidi uliziwie kadri unavyoweza, ni jambo la atathaube fi swala. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala at-tathaubu min ash-shaytani fa idha tathaaba ahadukum falyakdhim mastata'a. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tathaaba ahadukum falyumsik biyadihi ala fihi fa inna ash-shaytana yadkhul. Wa fi lafdhin idha tathaaba ahadukum fi salati falyakdhim mastataa fa inna ash-shaytana yadkhul. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, atathaub ni mtu kutoa miayo ndani ya sala. Mtu unasali, ni jambo ambalo ukitaka kutoa mwayo basi jiziwie kadri unavyoweza, ima na mkono au na nguo, kwa sababu anasema atathaubu minashaitani, hiki kitendo hiki cha miayo hiki ni kutokana na shaitani. Kwa fa idha tathaaba ahadukum, mmoja wenu atapotoa mwayo basi ajiziwie mastataa, namna anavyoweza. Kwa hiyo ule mwayo ukitaka kuja unausikia, meno huku anaanza kucheza cheza nini, midomo inatikisika, afu mdomo unapanda, basi uzuie. Ukitaka tu usiufungue mdomo mpaka unajizuia namna unavyoweza. Katika hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu atapotoa mwayo basi ajizuie na mkono wake. Akikaa kinywa wazi, sheitani anaingia. Sheitani atapoingia, sala inakuwa na uvivu. Sala inakuwa na uvivu, ndugu zangu katika imani. Na mtu anaweza kujiuliza, sheitani ataingia vipi katika mdomo wangu? Sheitani ni kiumbe mkubwa. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sheitani anaingia. Tunawafahamu watu ambao wana majini, watu ambao wana mashetani, namna gani ameingia katika viwiliwili vyao, itakuwaje ashindwe kuingia katika mdomo wa mtu? Sheitani, ndugu zangu katika imani, Ni kiumbe ambaye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kiumbe alimpa uwezo wake. Nyoka ana uwezo wake, nge ana uwezo, kuku ana uwezo, mwanadamu ana uwezo fulani, majini ana uwezo fulani, malaika wana uwezo fulani. Angalia mwanadamu anaogopa nyoka. Unaogopa nyoka, lakini angalia nyoka anamuogopa kuku. Nyoka ana uwezo wa kukuua we mwanadamu, na kuku ana uwezo wa kumuua nyoka. Allahu akbar. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotofautisha mambo. We mwanadamu una uwezo wa kumuua kuku wakati wowote, lakini kuku ana uwezo wa kumuua nyoka, nyoka ana uwezo wa kukuua wewe mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii atathaubu, nyayo ndani ya sala tuipunguze. Kwa shaitani ana uwezo wa kuingia katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo akishaingia, kwa hiyo sala inakuwa ya uvivu. Kwa hiyo mtu ndo anakuwa na sali, mara amejikuna sana, akitoka huku anakuja huku, akitoka huku anakuja huku, akitoka huku anashika sikio, akitoka huku kuna mwingine anasali anakuwa anachezea ndevu. Yaani mkono mmoja uko hapa, mwingine anakuwa anachezea ndevu, mwingine anazikunja, anazikunjua, mwingine anafanya hivi ndani ya sala. Sasa hii ni sala aina gani? Kwa shetani ameshaingia ndani ya mwili wako, kwa hiyo sala inakuwa ni ya uvivu. Kwa hiyo anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, inatakiwa kufanya vitu vitatu. Vitu vitatu. Jambo la kwanza, yakudhi mastataa. Mwayo unapokuja inatakiwa ujiziwie kadri unavyoweza, ima kwa mkono au kwa nguo. Jambo lingine la pili anasema yadha yadahu ala fihi, unaweka mkono. Ikiwa kama unasikia mwayo unataka kuja, ikiwa una uwezo wa kufunga mdomo, yani unataka kupandisha mdomo, unaubana mdomo, yani unamalizia ndani kwa ndani, inakuwa ni vizuri. Na kama utafungua mdomo, basi ukitaka mdomo ukitaka kupanda, basi uubane na mkono. Na jambo la tatu, la yaqul ha hatta yadhaku minhu shaitan. Kwa mtu wakati wa kutoa mwayo asitoi sauti, mwingine tu usifanye hili jambo, shetani anakucheka katika sala. Kwa jitahidi Muislamu uziwie namna unavyotaka, namna utavyoweza, ima kwa nguo au kwa mkono, na vile vile usipandishe sauti, shetani akakucheka. Jambo lingine ambalo halifai, arrukuu kabla an yasila ila saf. Mtu anarukuu kabla hajafika katika safu. Na hii imepotokea zama za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Bakarata radhiyallahu anhu arda, annahu intaha ila nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa raki'un farakaa qabla an yasila ila safi fadhakara dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam faqala zadaka Allahu hirsa wala ta'ud. Hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari katika sahihi yake. Muislam kurukuu kabla ya kufika katika safu. Imamu yuko anasalisha alhamdu ala dhalina amina, akasoma sura nyingine kul wallahu lam yakul lahu kufuwan ahad, anakuja Allahu akbar, anaenda rukuu. Wewe ndio unaingia msikitini. Sasa unaona ukaenda unatembea mpaka kufika kwenye ile safu, imamu atasema sami Allahu liman hamida, Sasa unaona urukuu kule kule mwisho, ukisharukuu imamu akiinuka sema Allahu liman hamida, na wewe unainuka, alafu unaanza kutembea mpaka unajiunga katika safu. Hiki kitendo alikifanya sahaba anaitwa Abi Bakarata radhiyallahu anhu wa arda. Yeye siku moja ameingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na Mtume yuko anaswalisha, akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama amerukuu. Huyu sahaba akaona akienda mpaka katika safu atamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallama ameshasema sami Allahu liman hamida, rakaa itampita. Yeye akaona arukuu kabla ya kufika kwenye safu, akarukuu mpaka Mtume sasa aliposema sami Allahu liman hamida, na yeye akainuka rabbana walakal hamdu, akaenda anatembea mpaka katika safu. Sala ilipomalizika, huyu sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na hii ni tofauti ya maswahaba na tofauti ya zama tulizo nazo. Sahaba radhiallahu anhu anapofanya jambo katika dini, ikiwa hili jambo ambalo anafanya Mwenyezi Mungu hakuliamrisha au Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuliamrisha, huyu sahaba anapolifanya, akimaliza kulifanya moja kwa moja anaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia kwamba ya Rasulullah, mimi nimefanya kitu fulani, kama ni sahihi Mtume anamwambia ni sahihi, kama sio sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamkataza. Kwa hiyo Abi Bakarata akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimerukuu kabla ya kufika katika safu. Mtume akamwambia zadakallahu hirsa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie pupa, lakini usirudi kufanya hichi kitendo. Kwa hiyo ni makosa mtu kurukuu kabla ya kufika katika safu. Haya ndugu zangu katika imani, ni miongoni mwa mambo ambayo hayafai kufanywa ndani ya sala. Kwa leo tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vinavyokuja insha Allah tutaendelea kukumbushana mengi na mengi na mengi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema kwa haya machache, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanapokiri sala basi maamuma aketi msikitini,
Asisimame watu wa aina tatu.
mpaka
Hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu, ndugu zangu katika imani.